Leo ni siku ya huzuni sana katika kiwanda cha burudani Afrika ya Kusini. Mapema siku hii ya leo zimesambaa habari na taarifa kumuhusu msanii wa Afrika ya Kusini anayejulikana kwa jina maarufu kama Zahara. Aliimba nyimbo nyingi nzuri, lakini nyimbo zake maarufu ni Loliwe, lakini pamoja na Destiny. Sasa mapema leo hii waziri wa sanaa na utamaduni wa Afrika ya Kusini Zizo Kodwa alithibitisha kutokea kwa kifo cha mwimbaji maarufu nchini humo anayeitwa Bulelwa Mkutukana maarufu kama Zahara mwenye umri wa miaka 25, I mean 35, 36 kasoro, ambaye pia ametamba na nyimbo kadha wa kadha kama nilivyokujulisha. Lakini pia Zahara ni mmoja kati ya wasanii ambao wameitangaza Afrika ya Kusini katika ule muziki wao wa asili, lakini huku imani yake ya Kisabato ikiwa ni kubwa na moja kati ya watu ambao wanaamini katika lyrics, yani uandishi. Zahara alifika hospitali jijini Johannesburg ambako alikuwa akipatiwa matibabu kutokana na matatizo ya ini yaliyokuwa yakimsumbua muda mrefu, na ilikuwa ni wiki 2 zilizopita tatizo likawa kubwa, na mara baada ya kufika hospitalini hapo matibabu yakaendelea, lakini mwisho wa siku akapata kifo. Habari njema ambayo watu wengi imewafurahisha, nasema kabla ya kifo chake mwimbaji huyo alikuwa akizushiwa kifo cha mara kwa mara, lakini mpenzi wake ama mchumba wake alikuwa naye bega kwa bega, lakini si mpenzi wake tu bali hata familia yake ilikuwa bega kwa bega. Habari ya kuzushiwa kifo kwa Zahara ilikuwa ni kubwa sana na mpaka ikafikia hatua familia yake kuandika wazi waraka kabla ya kuthibitisha kifo chake. Lakini leo pia familia yake kupitia ukurasa wa Zahara, kwa sababu walisema ndio ukurasa pekee utakaokuwa unatoa taarifa rasmi kuhusiana na Zahara, kwa sababu alikuwa amezushiwa kifo mara kwa mara. Leo ameweka rasmi picha ya Zahara huku ikionyesha alizaliwa mwaka 1987 na kufariki mwaka 2023. Wameandika kwamba we mourn the passing of Zahara, kwamba wanaomboleza kifo cha Zahara. Anasema hii imeandikwa kupitia ukurasa wake official kabisa wa Zahara. Nitausoma kwa Kiingereza then nitakuja kufasiri kwa Kiswahili. Anasema it is with heavy hearts and deepest sorrow that we announce the passing of our beloved daughter, sister and friend Zahara. Surrounded by family and loved ones, Zahara departed this world on Monday, 11th December 2023. She was a pure light and an even purer heart in this world. A beacon of hope, a gift, and a blessing to us and countless people around the world. A legendary figure in the world of music, Zahara remarkably touched millions of people's lives with her extraordinary gift and passion for music. She leaves behind and indelible mark on the music industry and a legacy that will forever resonate in our hearts and souls. A life so beautifully lived deserved to be beautifully remembered. May we remember Zahara not with sorrow, but with stories of healing, joy, kindness, and inspiration she brought to us through her life and her music. May she rest in eternal peace, and may her melodies continue to echo in our hearts forever. Kumekuwa na comments nyingi sana mara baada ya familia kuthibitisha hilo, huku akisema tunaomboleza kifo cha Zahara. Anasema ni maumivu na moyo wenye uchungu mzito kutangaza rasmi kwamba tumepoteza mpendwa wetu, dada yetu, mtoto wetu, lakini pia rafiki Zahara. Kuzungukwa na familia pamoja na upendo, Zahara aliondoka katika ulimwengu huu siku ya Jumatatu tarehe 11 Disemba mwaka 2023, na alikuwa ni moja kati ya mwanga bora, mwanga halisi kabisa, ambaye pia alikuwa na moyo wenye mwanga zaidi. Anasema katika huu ulimwengu amekuwa ni moja kati ya watu ambao wametengeneza tumaini, lakini pia alifanyika ni zawadi na baraka kwetu sisi kama familia na watu wasiohesabika ukizunguka dunia nzima. Anasema huyu alikuwa ni moja wa malejendali ambao dunia ya muziki itawakumbuka.
Muziki wake Zahara umegusa mamilioni ya watu na umegusa maisha ya mamilioni ya watu, na kweli alikuwa moja kati ya zawadi na mapenzi yake kwenye muziki vilivyosababisha watu wengi kumpenda. Amesema ameviacha hivyo vyote nyuma huku akituachia muziki mzuri, lakini pia ambao utaishi milele katika maisha yetu na mioyo yetu. Anasema maisha yoyote ambayo mtu ameishi kwa uzuri yanatakiwa kukumbukwa kwa mazuri vile vile. Basi tunaomba tumkumbuke Zahara si kwa huzuni, bali kwa hadithi za uponyaji, furaha, upole, upendo na kutia moyo ambazo ametuachia katika maisha kupitia muziki wake. Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha katika amani ya milele na nyimbo zake tutaendelea kuzikumbuka katika maisha yetu na kuziishi katika mioyo yetu. Hiyo ni ripoti maalum ambayo imeandikwa ama imechapishwa kupitia ukurasa maalum wa Zahara. Lakini siku chache nyuma ilifikia hatua kwa mfano tarehe 27 Novemba, familia yake ilikanusha moja kati ya taarifa ambayo ilisambaa katika vyombo tofauti tofauti vya habari huko Afrika Kusini kuhusu kifo cha Zahara. Waliandika yafuatayo. Walisema, "A statement from Zahara family and team. We wanted to take this opportunity as a family to express gratitude for outpouring of love, support and compassion for our dearest Zahara since the recent media articles about the nature of her health. For your kindness and concern, and because we know you love Zahara, we wanted to give you an update on our daughter's health. Zahara has been admitted to the hospital for a week following complaints about physical pains. The doctors are working on diligently and we wait further updates from them. Unfortunately, even though our daughter's hospitalization has been of strict confidentiality within our family and close friends, that has not stopped the spread of disingenuous informations on the internet. We want to stress that any reliable information regarding Zahara's health will be communicated via her official social media platforms or by herself. In the meantime, we are asking for privacy on this matter and you continued prayers for the speedy recovery of our beloved Zahara. We trust that she will be back on the road soon. Doing what she loves and what we will all love her for. Healing people through her powerful gift and the love of music. With love and kindness, the Zahara's family and team." So hii ilikuwa ni habari ambayo siku chache tu nyuma familia ilikanusha kwamba Zahara alilazwa hospitalini kufuatia maumivu makali aliyokuwa akilalamika yanayotokana na maumivu, na kilichofanya madaktari wafanye naye kazi kwa ukaribu zaidi kuzingatia ama kuhakikisha hali yake inarudi salama. Lakini si hivyo tu, tayari kulikuwa na habari zilizokuwa zimesambaa kuhusu kuzushiwa kwa kifo chake, lakini akiwa hai. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Kiukweli, moja kati ya kina dada ambao Afrika itawakumbuka kwa sauti zao, lakini pia kwa namna ambavyo alihudumia dunia kwa nyimbo zake za kuponya kama walivyoandika, lakini pia kutia moyo. Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi. Amen.